Inaanza kuliwa hela yako. Au hujawahi kukutana na mwanamke ukamsalimia mambo, mambo vipi, uko poa? Ngie namba yako ya simu akakwambia haya unanipa na nauli basi. Hujawahi kukutana na mambo kama hayo? Huyo yuko kwenye maslahi ya kifedha. Dada mambo poa, da umependeza. Asante da, saidia hata namba yako basi ya simu tuwe tunatakiana heri, tushafahamiana hivyo. Utanipa na hela ya nauli? Ah, hela ya nauli naenda Mwenge, ukipiga hesabu kwa Mwenge nauli 800. Bukwe mwenyewe tayari anakupa hesabu hapa, nataka niende Mwenge nikirequest Uber sijui nini na nini 5,000 6,000, tayari ushatoa hela kula siku mzima. Huyo yuko kimaslahi ya kifedha. Ukiingia ukatoa nauli anakupa na namba ya jirani. Yaani ukinikosa kwenye namba yangu utampigia huyo. Nilishamwambia Harmonize Kajala ana upepo miaka 10,000 mpaka anaachia nyimbo ya Single Again, yeah? Kitu kama hicho, akafanya video akamchukua mwanamke ambaye ana muonekano wa Kajala. Sijui unanielewa, akamweka. Niliongea na interview zipo kwenu. Upepo wa Kajala ni upepo mwingine. Nani ametengeneza mahusiano ya kudumu na Kajala Tanzania ikashindwa kuelewa huyu ni nani? Nikuulize wewe, kuanzia P-Funk Majani na sakafu sakafu zingine zilizojificha. Nani unafahamu ametengeneza mahusiano na Kajala toka anapata kukua mpaka anafikia pale alipofikia, Tanzania ikashindwa kumfahamu huyo mtu kupitia upepo wa Kajala? Niambie ni nani?
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo tumeona tupige story na Rahim Kibega. Hii ni baada ya mwanamuziki Harmonize kuachana na mrembo Posh Queen. Bwana Rahim, ni aje?
Fresh brother, mambo kama kawa wa kutosha.
Kama kawa. Nyama kabisa. Naona
Kama kawaida.
miwani nini?
Kama kawaida yetu.
Huyu ndio Wanyamwezi wenyewe ndani ya jiji.
Mjini hapa tuko kwenye mwanga kidogo, kikao onekane.
Bwana, nimekuja kwako tuzungumze kidogo. Hii ni baada ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, mzee wa Disconnect, alikuwa kwenye mahusiano na mrembo Posh Queen, au sio? Yes. Nadhani ulikuwa unaona namna wanavyo bang, lakini sasa hivi wameachana, yani hawako pamoja tena, wameseparate, kila mtu na michongo yake, na wengi wanasema kwamba labda mwanamuziki Harmonize alikuwa hamridhishi Posh Queen, ndio maana ameamua kuondoka. Kumridhisha maana yake yani yale mahitaji, mambo ya matumizi nini na nini. Nadhani watazamaji wameelewa, au sio? Nini maoni yako kwanza, Rahim Kibega?
Kwanza tu kikubwa labda nizungumze kwamba hapo kuna sanaa inatumika.
Sanaa inatumika hapo.
Yes, hapo ni sanaa inatumika kwamba tuende mbele turudi nyuma. Yaani huyo mwanaume kwanza hakuwa tayari.
Ah, bwana kivipi?
Hakuwa tayari kwa yale mapenzi ambayo wao wanayazungumzia kwa mwanamke kwa sasa hivi hapa kwa hapo alipotokea. Hata kama mwenyewe anaweza kazungumza kwamba na utayari wa hivi na vile, lakini nafsi yake haiko tayari. Kwa sababu kama haiko tayari na anamaanisha kwamba kuna utaratibu waga unafuatwa. Ina maana huo utaratibu akishaufuata mtu akatekeleza, huyo yuko tayari. Kwa mfano kama unamtolea mwanamke barua, unamuoa, haijalishi mwanamke umekaa naye mwezi mmoja au miezi mitatu. Kwa hiyo Harmonize na Poshi hakuna ambaye alikuwa yuko tayari. Walikuwa wanaenjoy maisha.
Life huyo.
Aliyoshiba kuenjoy maisha ameacha, anaenda kula maisha sehemu nyingine. Angekuwa na future kama ambavyo mashabiki wanawachukulia, isingekuwa vile. Yule mwanamke mwenye angechange, mwanaume pia angechange, na mpaka sasa hivi tungekuwa tunazungumza mambo mengine ndani ya mahusiano, kwa sababu kwa muda walionao ni muda tosha wa kujuana tabia na maisha mengine yakaendelea.
Kati ya Harmonize na mrembo Posh Queen, nani alikosea kuingia kwenye mahusiano na mwenzake?
Labda mimi naweza nikasema kwamba aliokosea alioanzisha mchezo. Yaani kama Harmonize alimtongoza Posh Queen, yeye ndo amekosea. Kwa sababu gani nazungumza amekosea? Kama alikuwa na lengo la kumuoa awe mke, hapo alipatia. Sasa kama alikuwa amefanya hilo, basi angekuwa ameshamuoa. Hapo angekuwa amepatia. Si unaelewana? Kwa hiyo Harmonize ndo alikosea kumtongoza Posh Queen kama itakuwa lengo lake lilikuwa ili wale maisha wamwagikane. Hapo alikosea.
Alirusha ndoano.
Alirusha ndoana kwa sababu mwanamke ni kiumbe cha kushawishiwa. Mwanamke hata akikupenda wewe hawezi kukutongoza. Kweli uongo? Mwanamke hata akupende wewe hawezi kukutongoza.
We.
Lakini atakuonyesha tu ishara.
Ishara gani?
Kuna namna tu utamuona anakuwa tofauti tu kwako. Utamuona, lakini wewe ndo mwenye mamlaka ya kufanyaje? Kutongoza, unashawishi.
Kwa hiyo kama Rajabu alimshawishi Poshi, akashawishika Poshi, mwenye kosa hapo ni Rajabu alienda kushawishi. Kwani angemwacha bila kumshawishi? Angefanyaje? Angeenda kumtongoza mwanamke? Muongo. Kwa hiyo Rajabu ndo mwenye kosa, amemshawishi. Angemuoa kwanza, ikabainika kwamba muda alompotezea sio wa zinaa, ni wa halali. Kama angekuwa na malengo, hayo mambo yashafanyika. Kwa hiyo hiyo ni starehe na hayo mambo sio mageni kwa sanaa. Hata hivyo nimekupa heshima kubwa sana kunioji juu ya swala hili, lakini sikutaka hata kulizungumzia.
Nasemaga kwamba kila mahusiano yana manufaa. Ukimwangalia Harmonize, ukimwangalia Posh Queen, nani ambaye amenufaika na haya mahusiano?
Hakuna aliyonufaika na jema, wote wamenufaika na mabaya, kwa sababu mwanaume amezini na mwanamke amezini. Wapi panapokuwepo na manufaa ya ubaya, tusihalalishe kisicho halali kwa kukipa maelezo. Ndio maana nikakwambia nimekupa heshima kubwa kunioji juu ya swala hili, sikutaka kulizungumzia. Hakuna aliyopata heshima. Posh Queen hana heshima yoyote, Rajabu hana heshima yoyote, kwa sababu wote wamezini. Full stop hapo. Ungeniambia walishaoana wameachana, ningezungumza kwa namna nyingine kwamba mafanikio yao yapo sehemu gani.
Nadhani uliona mahusiano ya Harmonize na Kajala. Wakati Kajala akiwa kwenye mahusiano na Harmonize, tuliona zawadi mbalimbali ambazo Harmonize alimzawadia Kajala kama mpenzi wake.
Yes. Yes.
Kajala alipewa ndinga, Kajala 1 and 2, nadhani uliona renji.
Yes. Yes.
Lakini Posh Queen tangu aingie pale hatujaona Posh Queen akipewa zawadi yoyote kwa Harmonize kama ndinga, zawadi ya ndinga.
Yes. Yes.
Unadhani kwa nini Posh Queen hajawahi kuzawadiwa ndinga na Harmonize?
Huyo alozawadiwa hizo zawadi hizo anazo za kwake. Anazo mpaka leo.
Nani, Kajala?
Hizo lenji alizozawadiwa sijui nini anazo. Nizione kwanza anazo. Ndio nitaweza kumzungumzia Poshi kwa namna moja, nizione. Ndio hapo nitamzungumzia Poshi.
Kwa hiyo ulitaka uone Posh.
Nione hizo zawadi alizokapewa anazo. Maana kuna sehemu mbili, kuna kutoa na kuna kuhonga. Hongo tafsiri yake ni ushawishi. Maana yake unamshawishi kitu kwa sababu ya kitu fulani, unamshawishi mtu kwa sababu ya kitu fulani. Kwa hiyo ningeviona, ningeweza namna gani ya kuzungumza. La pili hilo. Alafu la tatu, lazima tutofautishe nyakati. Mguu wako unapoenda kutua ni pale pale ambapo umenyanyuka mguu wangu. Lakini tayari ninapoenda kuweka mguu wako kuna ninapoenda kuweka mguu wangu mimi wa kwako wewe umeacha nyayo pale, umeacha dama. Kwa hiyo tayari kuna kitu kimetangulia. Kwa hiyo siku zote kilichotangulia huwa kinatengeneza mazingira mazuri ya nyuma.
Kwa hiyo Posh Queen alitengenezewa mazingira.
Posh Queen ameingia katika mazingira ya mwanaume tayari kuelewa utaratibu wa mbele kwamba hata kama nitatoa zawadi naweza nikafanya hiki, naweza nikafanya, mwisho wa siku nikawa natwanga maji kwenye kinu yakaja kuwa yale yale. Kwa hiyo ni kama kuna kitu fulani tu ambacho kinaongezeka pale cha kuwafanya nyinyi wawili kwenye mahusiano mu experience namna ya kuishi.
Harmonize baada ya kuingia kwenye mahusiano na Posh Queen, muziki wake ulikuwaje?
Yes.
Au nirudie swali.
Yes.
Wakati Harmonize yupo kwenye mahusiano na mrembo Posh Queen, muziki wake umeuonaje?
Yes. Kuna sehemu umeyumba.
Ati
Kuna sehemu umeyumba. Na hilo nilishazungumza na hizi interview ziko kwako. Nilishamwambia Harmonize Kajala ana upepo. Miaka 10,000 mpaka anaachia nyimbo ya Single Again, yeah? Kitu kama hicho, akafanya video akamchukua mwanamke ambaye ana muonekano wa Kajala. Sijui unanielewa, akamweka. Niliongea na interview zipo kwenu. Sijui unanielewa. Upepo umezima. Nilishamwambia yule. Sasa hapo tunaangalia upepo. Huo ni upepo. Kila kitu, lakini sitaki nizungumzie hivyo, nitakuwa natoka kwenye misingi na naangalia mimi muonekano wangu. Upepo wa Kajala ni upepo mwingine. Nani ametengeneza mahusiano ya kudumu na Kajala Tanzania ikashindwa kuelewa huyu ni nani? Nikuulize wewe, kuanzia P-Funk Majani na sakafu sakafu zingine zilizojificha, nani unafahamu ametengeneza mahusiano na Kajala toka anapata kukua mpaka anafikia pale alipofikia, Tanzania ikashindwa kumfahamu huyo mtu kupitia upepo wa Kajala? Niambie ni nani? Je, wewe Posh Queen, swali la pili, umemfahamu kupitia mahusiano na nani? Kwa nini hao wengine Tanzania isingewafahamu kwamba huyu ni
mtu fulani huyu.
wa fulani? Kwa hiyo lazima tuangalie upepo. Lazima tuangalie upepo. Na yale ni matakwa ya Mwenyezi Mungu, anakubless tu wewe kwamba hii sehemu unaendana nayo. Mapungufu yake yaangalie, kama hayakupunguzii kitu kikubwa, yastamili ishnayo, kwa maana hamna aliyo mkamilifu. Lakini ukiona mpaka upepo wako wewe shida, Uko na mwanamke unagombana na wazazi, uko na mwanamke kazini mambo hayaendi, uko na mwanamke kila siku matatizo, uko na mwanamke ni vagalanti. Ukiangalia ulikuwa kwenye 8, umeshuka uko kwenye 2. Mimi nadhani hapo hata Mwenyezi Mungu atakuwa yuko pamoja na wewe.
Kwa hiyo upepo wa Harmonize kwenye mahusiano upo kwa Kajala.
Upepo wake Harmonize na yule dada, tuacheni nongwa. Mambo yalikuwa yente, vitu vina share Kwa Kajala.
kwa Kajala kule.
Yaani tuweni wa kweli. Tuwe tu wa kweli. Yule mwanamke alikuwa na upepo naye. Ndio maana umeniuliza swali, amepewa hiki, amepewa hiki, amepewa hiki. Ukaniambia mbona mwingine hajapewa hiki, hajapewa hiki, hajapewa hiki. Ukija nikakwambia kwamba mguu wa kwanza kuna mtu anajifunza kitu, anajifunza kitu kutokana na mazingira yale. Kwa hiyo ina maana upepo wa yule mtu na yule sio ndo upepo wa Poshi.
Wewe Poshi hana upepo kabisa.
Sijasema hana upepo, nimetofautisha upepo. Mimi sijasema Posh Queen hana upepo, hapana.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.